Karibu Tuzo Online.
Ndugu yangu.
Dakika 90 umeziona hizo. Jasho limekutoka.
Jasho na damu. Yes.
Kama muda umepoteza vile Makame.
Sijapoteza mudi, mimi nimefurahi sana.
Mbona kama una raha?
Kwanza nilichofurahi kuona Azam na timu nzuri kama hii, sikutegemea kabisa. Japokuwa kuna baadhi ya wachezaji nilikuwa nawajua, mtu kama Kipre ni Junior yule ni mchezaji mzuri sana, namfahamu. Nilimuona katika game zao mbili tatu, lakini pia hata kwenye mazoezi yule jamaa anapiga chenga paka goli. Yaani namjua vizuri. Kwa hiyo nilielewa kabisa leo kutakuwa kuna tatizo. Na kweli jamaa ameonyesha. Niwapongeze sana Azam kwa sababu wamekuja na approach ambayo hatukutegemea. Umeona? Wametusurprise sana. Ila game ilikuwa ngumu, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Na ndio maana nasema kama ukisikia dabi ya Tanzania ni Yanga na Azam, hakuna dabi nyingine.
Simba, kwa hiyo utaona unaniambia ubora wa Azam unaizidi Simba.
Kwa mpira huu tuliocheza Yanga leo, kama tungecheza na Simba alikuwa anakufa goli 4 au 5.
Yaani Simba na Azam.
Yaani kama Yanga tungecheza hivi tulivyocheza leo huu mpira, tucheze na Simba anakufa hata 4 au 5.
Huu mpira wa msako.
Huu mpira wa msako tunakusaka dakika zote. Hata Azam mwenyewe nafikiri goli zake amepata kwenye mipira ya ilokufa. Yes, ile mipira ilokufa ndo akapata mabao yake. Faulo zile, kona na faulo, si ndio? Ndo akapata magoli. Kwa hiyo hawakututengeneza, yani kama watengeneze nafasi ambazo sisi tuliachia magepu wakafunga. Ni nafasi zile zile mbili kufa anapiga kamba. Yes.
Msimu uliomalizika tunamwangalia DG Diarra alichukua tuzo ya kuwa golikipa bora wa msimu. Sasa hivi dalili zinaonekaje? Kwa sababu mchezo wa kwanza amesharuhusu goli, mchezo wa pili akashinda 2-0, mchezo wa tatu huu ameruhusu tena magoli mawili tena mengine.
Mimi naweza nikasema kwamba mechi bado. Mechi bado. Hii ni mechi ya ngapi kwenye ligi? Si ya tatu.
Ya tatu.
Kama ni ya tatu, ina maana kuna mechi bado zimebaki zingine 27. Si ndio? Kwa hiyo kama kuna mechi 27, lote linaweza likatokea kwa sababu huwezi kupima ubora wa golikipa kwenye dabi. Sawa? Dabi ni mchezo mkubwa jamani. Kama tulivyoona wote, game ilikuwa tough sana. Game ilikuwa nzuri. Kasi, maarifa, speed, mafundi wamekutana leo hii.
Lakini mpinzani wake hajaruhusu goli hadi sasa hivi tunavyozungumza.
Nani?
Aishi Salum Manula.
Manula alianza hivi hivi hata msimu uliopita, lakini ile sisi tunajua ile chekeche. Kwa sisi tunamjua Manula ile ni chekeche. Hawezi kutoboa. Na hii hapa hii Azam ikutana na Simba. Kama wakishindwa kumfunga Simba Azam, basi sitaki tena kuamini mambo ya Azam na Simba. Yes, kutakuwa kuna kitu lazima tutafuatilia tuelewe ni kitu gani.
Kwa Simba ile hapa Pesman Sako.
Kwa sababu kwa mpira huu wa Azam Simba anakufa 4. Haki ya Mungu anakufa 4.
4 kabisa. Sasa Makame, unaona ile unbeaten ambayo mli perform msimu ambao umepita? Unaiona?
Yes, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sisi tunatafuta rekodi, sisi tunatafuta rekodi ya dunia. Unajua si tofauti sana na timu zingine. Sio Afrika, tunatafuta rekodi ya kidunia. Yaani kuwa unbeaten muda mrefu kwenye michezo ya ligi. Tunaelewa kwa sasa inashikiliwa na Arsenal. Arsenal viongozi wa ligi ya Uingereza ndio wanashikilia hii rekodi. Mwaka 2004 walifanya hivyo, walicheza michezo 49 bila kupoteza mchezo wowote, si ndio? Yanga mpaka leo tumecheza michezo 40 bila kupoteza mchezo wowote. Kwa maana hiyo bado michezo 9 tu tumkute mtu anashikilia rekodi ya dunia. Na tunaamini sisi tutafika na tutachukua rekodi ya dunia, tutaandikwa na vyombo vyote duniani kwamba Yanga ndio inashika hii rekodi.
Mimi nataka nimalize na swali hili hapa. Wakati timu inapoenda mapumziko, ulipokuwa nyuma goli 1-0, ulikuwa una hali gani wewe?
Nilielewa tutafanya kama kitu tulichofanyia Simba. Nilielewa kabisa kabisa kama tutafanya kama tulivyofanya Simba, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Azam mwenyewe bahati yake tu. Yani leo Azam bahati yake kona amepiga akatufunga. Haki ya Mungu leo tulikuwa tunashinda tena 2-1.
Magoli labda ya Faisal unaonaje?
Faisal kumzungumzia kazi sana, lazima uwe na taaluma ya soka. Yaani huwezi kumzungumzia Faisal ovyo ovyo. Takuwa simtendei yake. Mwache kama alivyo Fei, mimi sitaki kumzungumzia.
Bana, shukrani sana.
Hapo.
Bana, mambo vipi?
Akili 5000 mambo
Mambo yangu yametulia, yako poa.
Yametulia.
kama uko sawa hivi.
Nani alikwambia siko sawa?
Kama uko sawa, kama muda umepoteza vile.
Acha mambo yako wewe.
Sasa bwana wana lamba lamba hao.
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi binafsi kwanza niwapongeze Azam, wamecheza mchezo mzuri, wamewekeza kwenye kusajili wachezaji wazuri, ndio maana wameweza hata kufurukuta mbele ya Yanga. Kama wamebahatisha kupata mechi mbili, angalia goli zote ambazo wameweza kutufunga hazikuwa ni zile goli za fighting, ni goli za mipira ambayo imekufa na wametumia nafasi vizuri, basi wameweza kupata goli mbili ambazo tumekuja kuzichomoa. Basi tunamshukuru Mungu, game ilikuwa sawa.
Wakati sasa achana na ile kuchomoa moja moja, walipogonga pale msumari wa goli la pili, ulikuwa una hali gani? Maana zilikuwa dakika za jioni hizo.
No. Unajua kwa kila mtu huwa na imani yake.
Mimi moyo wangu kuna sehemu kabisa moyo wangu kinikamata, najua leo hapa tunakufa. Na kuna sehemu ambapo mechi ikiwa fresh, mimi najuaga kabisa ndani ya moyo kwamba hapa tunatoboa. Na bahati mbaya ni ile tu kwamba mchezaji wetu amekosa penati na mwisho wa siku imekuwa hivyo, na ni kawaida kwa wachezaji. Tumewaona mapro wengi kama nilivyotangulia kusema, tumeona mapro kibao wakikosa penati, mwisho wa siku imekuwa kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba Azam wako vizuri sana, walijiandaa, walijipanga vizuri, wametumia fedha nyingi kwa kuhakikisha kwamba hawafungwi na Yanga. Lakini vile vile niseme tu kwamba sasa hivi timu yoyote ya kuifunga Yanga hakuna. Ndio maana wengi watakaojitahidi watapata sare kabisa, wengi watakaojitahidi watapata sare. Na niliwaambia kabla ya mechi kwamba chochote kitaweza kuifunga Yanga ni mahakama iliyompatia President Ruto mamlaka kuingia kuwa rais, umenielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi kuifunga Yanga ndani ya dakika 90 ni kazi kubwa sana, yani ni shughuli. Na kwa Azam wamejipanga, wamejiandaa vya kutosha, wametumia fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba leo Yanga hatoki. Lakini kiume tumeweza kutoka, wamepiga tunachomoa, wamepiga tumechomoa. Mwisho wa siku tulia basi, tulia, nitakuachia utaendelea. Mwisho wa siku niwapongeze Azam, ni kwamba wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri kiasi gani kwamba tumeona uwezo mkubwa wa wachezaji wao. Sasa Azam wasiporegea, nakwambia Azam watashika nafasi ya pili kabisa kabisa, kwa sababu kwanza wakikutana na huyu mlenda mlenda wa hapa jirani yetu hapa, huyu mtoto wa mamdogo atakufa nyingi kwa timu hii ya Azam niliyoiona, kwa sababu wale ni mlenda mlenda. Sasa shida moja ya Azam na hawa sijui wana udamu udamu fulani hivi na Simba, mi waga sielewi, umeelewa?
Lakini inasemekana bwana ile penalti alienda kupiga Djigui Juma, yani ni kama kwamba penalti fulani vya mchongo
Penalty sio issue sana.
Nani kwamba penalti gani?
kama penalti fulani hivi ambayo sio ya haki kabisa.
Hivi wewe unamjua Morrison vizuri we? Nani asiyemtambua Morrison kwamba ni mzee wa kutafuta penalti? Nani asiyejua? Wakati alikuwa Simba, kuna watu ambao waliondoka na jina la BM na wakamuelewa. Sasa Morrison amekuja kufanya vitu ambavyo anatukosha moyo, umeelewa? Sisi ndo tumemzaa Morrison, ni lazima afanye vitu tofauti. Na ukweli ni kwamba Morrison, mimi nilioteshwa na Roho Mtakatifu kwamba nimwombee radhi, nimwombee msamaha Morrison, na sasa hivi kila mwana Yanga namuelewa, kwa sababu Morrison malaika wa Mungu ndo alisema akili, waambieni wana Yanga wamsamee Morrison. Na kweli kuna wachache walipinga, lakini sasa hivi mioyo yao imesuhuzika baba. Kwanza tulikuwa tumeumwa, hatuoni zile machachari zile za Morrison, mtoto ambaye ana utundu mwingi. Sasa utundu wake anauonesha ndani ya pitch, na sisi tunaruhusu kama mashabiki, yeye afanye anavyoweza, afanye vituko. Juzi nilimuona amemshtua mwenzie nani, Aziz Ki, yeye afanye anavyoweza, lakini humu ndani kwetu afanye vizuri, hatuna noma. Morrison hauna deni baba, hauna deni na sisi, tuko vizuri, hana deni na wana Yanga, na wana Yanga wamemuelewa.
Ana deni na shukrani sana.
Kuhusu mechi ya Jumapili.